Tukio la mazishi ya Bi Rosa Thomas Kastori ambaye alifanyiwa tukio la kubakwa na kisha kuuliwa katika siku ya jana ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2023, na leo ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambapo zoezi hili la mazishi linafanyika nyumbani kwake katika kijiji cha Kabanga mpakani na eneo hili la Kumwuzuza. Simamia TV tumefika hapa ili kuhakikisha tunakuletea zoezi hili ama tukio hili. Jina langu mimi ni Ankoji na ambaye ameshika kamera siku ya leo ni Mwafrika.
Habari za Kaini na Abeli wanapokwenda kutoa sadaka, kaona wivu kwamba sadaka ya ndugu yangu imepokelewa. Kaini alifanya nini? Alimuua ndugu yake. Lakini Mungu akamuuliza, we Kaini, umefanya nini? Ndugu yako umemfanya nini? Alijibuje? Kwa suala la kujitetea na kujieleza alisema, ulinifanya kuwa ni lini ulinifanya mimi kuwa mlinzi wake? Kwa sababu alijua alichokitenda. Dhambi nyingine inayomlilia Mungu moja kwa moja ni kudhulumu mtu mshahara wake. Sasa tukienda katika habari za kuua, kuua si lazima kuua hiki tu kiumbe ambacho kimeshaonekana, hata kutoa mimba, hiyo ni dhambi ya kuua. Mwenye uwezo wa kutoa uhai aliouweka kwa mwanadamu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu, katika habari za Biblia tunaelezwa kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani miaka mingapi? 70, ikizidi 80 hadi 100. Lakini kuanzia 80 hadi 100 ni miaka ya taabu. Sasa inavyosemekana huyu ameondolewa uhai, ameondolewa uhai kabla ya siku zake. Sasa unapochukua maamuzi ya kuondoa uhai wa mwenzako, je, wewe utaishi miaka mingapi hapa duniani? Hivi Mungu angesema kwamba kila mmoja amhukumu kadiri ya matendo yake, mimi na wewe, ni nani angestahili kuishi hapa duniani? Yupo? Basi tujali na kuheshimu uhai wa watu. Kweli kila mtu atakufa, lakini ni kwa namna gani atakufa? Sisi wanadamu hatupaswi kuondoa uhai wa mtu. Sasa fikiria jinsi mwanadamu alivyo mkatili zaidi. Mtu mtendee jeuri la kumbaka na kumuua, dhambi zote mbili unabeba. Sasa unakuwa umetenda nini? Dhambi ya kwanza umeona hujaridhika, unaongeza na ya pili ya kuua. Sidhani kwamba haya mambo tunaweza tukayafanya tukiwa na akili timamu. Aidha ni bangi, na kama sio bangi basi itakuwa ni madawa mbalimbali ya kulevya, au kama sio madawa ya kulevya basi kwa imani za kishirikina za kutafuta mali. Na hizi mali hazitatufikisha popote pale. Mali zipo kwa ajili ya kutusaidia kupata ufalme wa mbinguni, si kwa ajili ya kutusaidia kuondoa uhai wa wengine.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Walio karibu tushirikiane na wanafamilia.
Na wanafamilia au wanajumuiya walio karibu. Udongo uko pale. Wewe ni udongo,
Wewe ni udongo,
utarudia kuwa mavumbi,
utarudi kuwa vumbi,
lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Kutoka hapa katika eneo la Kumuzuza ambapo ndipo taratibu zote za mazishi zimefanyika hapa. Jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika.